Karibia kidogo.
Sasa mimi ni kukaa tu
Ni kuendeleza kwa sababu
na ni kweli mimi hata sikuwa nimewaangalia.
Tunashukuru Mungu tena katika asubuhi ya leo. Tunaendelea kushughulikia kiamsha kinywa. Hapa tuna mchanganyiko wa cinnamon na asali ndio tunatumia kama kinywaji hapa kwa msitu. Hapa kuna viazi vitamu ndio tunaendelea kukaribisha na Mama Esther, na hapa kuna mandizi ndio tunapenda sana. Naona hapa umbwa zinapenda kutukaribia na hata sawa pia zinakula mpaka viazi vitamu. Zinakula tu. Sasa tunakabiliana katika hali hiyo tukiendelea. Kwa hivyo tunawasili kuomba ya kwamba msidi kutuombea tukiwa hapa kwa msitu. Naona kwamba maji ni shida, lakini tunashukuru Mungu usiku mvua ilinyesha. Ndio wanaita trailer hii ya kubeba maji. Ndio sasa tunatumia na tunaomba Mungu sana, hata vyombo vyenye vilikuwa shida Mungu alikubali ya kwamba tukapata bishop ambaye sio Mwadventista akatusaidia hizo vyombo kwa gharama kidogo tu, tunaendelea kutumia na tunashukuru Mungu. Na huyu mama ako hapa ni mama mzee, lakini ni kiungo cha muhimu katika huduma hizi tunaposhirikiana na hawa vijana katika kuendeleza hii kazi ya Bwana. Mahali popote mlipo, tunahitaji maombi yenu, na ikiwa pia mkiwa na uwezo wa kusaidia katika sehemu hii ili kwamba injili iendelee, pia mmekaribishwa. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo, kwa sababu maeneo haya hamna kanisa la Kiadventista. Tukifanya visitation katika nyumba za watu, vile vile tunatoka tunakuja tunaenda pale katika uwanjani tunanena na watu, na hata hii familia wengi wamekubali ya kwamba hata tunaendelea kutafuta sehemu ya shamba, labda itahitaji gharama pia kwamba tufungue kanisa hapa la Kiadventista, wale ambao tutapatiza waendelee. Kwa hivyo nawacha Mungu awabariki mahali popote mlipo. Sisi tunashiriki katika kinywaji na Mungu awabariki, muendelee kushiriki, tuchangamane pamoja kupitia kwa jina la Yesu tunakaribisha nyote. Asante sana.